Mtazamaji wa Msasa Online, kama utakumbuka mwishoni mwa mwaka jana tulikujuza story kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Mama Dangote. Nazungumzia huyo ni mama mzazi wa msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kuwa Zari the Boss Lady mwanamama huyo ni mzazi mwenza wa msanii Diamond Platnumz, ambapo wamebahatika kuzaa watoto wawili nje ya wale watoto wengine wa Zari ambao alizaa na mume wake marehemu Ivan. So ana watoto wawili na Zari ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Sasa tulikupasha story kwamba Mama Diamond ama Mama Dangote alizungumza na Zari kwa njia ya simu na alituonyesha mwenyewe kabisa mazungumzo yao, na walikuwa wanakubaliana kwamba awalete watoto kipindi hiki cha likizo iliyopita hapo ya mwezi wa 12 mpaka Januari hapa. Tunafahamu tena likizo za mwisho wa mwaka na nini. So akawa amezungumza pale kwamba nitawaleta watoto na nini, wamekumisi sana. So tunajua tena mambo ya bibi tena, anataka wajukuu kidogo waje kucheza kufurahi pamoja na wajukuu zake. Sasa wakawa wamekubaliana hivyo. Umeona eh? Lakini tukashangaa mbona mwezi wa 12 umefika, lakini hola. Hawa ni mastaa bwana. Kitakachotokea chochote, yani Zari akishatoa bongo na watoto hapa huwa ni headlines kila kona. Yani stories zitatapakaa tu, huwa haiwezi kuwa siri. Umeona eh? Kwa hiyo watu lazima wajue kwamba Zari bwana akatua na watoto Tiffah na Nillan, anawapeleka kwa baba yao Diamond Platnumz kwenda kusalimia. Lakini sasa imekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu tuliona amezungumza pale wakafurahi sana. Zari akamwambia Mama Dangote bwana tawaleta na nini, na watu walitegemea watoto hao watakuja kula sikukuu, yani Christmas pamoja na mwaka mpya hapa Tanzania, kwa sababu ndio kipindi ambacho ni kipindi cha likizo, lakini imekuwa tofauti. Kwa hiyo watu wanasema mbona sasa sikukuu zote zimepita, Christmas zimepita, mwaka mpya umepita, mpaka sasa hivi likizo zimekwisha, watu wamerudi mashuleni, watoto hawajafika Tanzania. Kunani kimetokea mpaka watoto wasije hapa? Na tofauti ambavyo tulikuwa tumeona ama walivyokuwa wamekubaliana na wakatuwekea wazi kabisa kwenye mitandao ya kijamii na video tukaona, na hata Msasa Online tulikupasha story hiyo ya kwamba Zari amezungumza na Mama Diamond na kwamba watoto watakuja Tanzania kwa ajili ya kumsalimia baba yao, lakini story imekuwa tofauti. Umeona eh? Na baadaye tukaona Zari amekwenda Uganda na akaenda na watoto kule Uganda. Tukaona Tiffah na Nillan wameongozana na mama yao kawapeleka kule kijini, kwenye mashamba kule, wameona vitu tofauti tofauti, yani mambo yamekuwa ni mengi. Zari akatembelea kaburi la mume wake bwana Ivan. Kwa hiyo story ikaishia hivyo, wamekwenda Uganda lakini Tanzania hawajaja, na baadaye tukaona video wako kwenye ndege wanarudi Afrika Kusini, lakini hapa Tanzania hawajaja. Sasa nini ambacho kimetokea? Hilo ndilo swali ambalo limebaki watu wakijiuliza, kwa nini Zari hawapeleke watoto hadi Uganda na hapa Tanzania ni jirani tu, lakini watoto hawajaja kumsalimia baba yao? Kuna tofauti ama walipishana kidogo ama ni basi tu wakati haujaruhusu kwa sasa, watafanya wakati mwingine, wacha tuone itakuwaje, lakini ndio hivyo. Wadau walikuwa wanauliza vipi jamani, Mama Diamond na Zari walikubaliana kwamba watoto watakuja Tanzania lakini hawajaja. Nasi tukasema acha tukuletee historia hapa ili uweze kuelewa ambacho kinaendelea, na tukapopata story zaidi basi tutakujuza, lakini ndio hivyo. Subscribe hapo, endelea kuenjoy story zetu saa 24 Msasa kisasa zaidi.